Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena katika channel yetu hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, na kwa siku ya leo nakwenda kueleza kuhusu suala ambalo limekuwa likiwakumba baadhi ya wanawake pale ambapo wanakuwa wanahitaji mtoto. Suala hili ni suala la hatari kidogo ambalo ni ectopic pregnancy, ni mimba kutunga nje ya mji wa mimba. Sasa katika makala hii nitaeleza kidogo maana ya hiyo ectopic pregnancy, alafu nitaeleza mambo sita ambayo yanaweza yakasababisha mwanamke akapata hiyo ectopic pregnancy, ambayo hiyo haiwezi kabisa kuzalisha mtoto kwa sababu imetunga nje ya mji wa mimba, kwa hivyo haitaweza kukua. Kwa hiyo haya mambo sita ambayo nitakwenda kuyaeleza katika makala hii ni muhimu kuyafahamu ili wanawake ambao sasa wanataka kupata watoto waweze kukwepa mambo hayo na wasaidiwe na sisi wengine wanaume pamoja na watu wao wa karibu kukwepa mambo hayo au kuachana na mambo hayo, ili sasa waweze pale ambapo watakuwa wanataka kupata mtoto sasa kuwe na uwezekano mkubwa wa kutopata hii kitu tunachoita ectopic pregnancy. Kwa hiyo fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kufahamu mambo hayo sita ambayo ni risk factors ama ni vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mwanamke apate ectopic pregnancy. Sasa tunaposema ectopic pregnancy kwamba ni mimba imetunga nje ya mji wa mimba, ni kama haya mahindi unayoyaona hapa. Haya mahindi yamezaliwa au yamezalishwa sehemu ambayo sio sehemu yake. Huu muhindi kikawaida ulitakiwa utokee somewhere huku chini. Huu unaouona hapa pia haikutakiwa ukae hapa. Hapa ni kwenye mbelewele, mbelewele ndio ilibidi ikae hapa. Muhindi huu ilibidi uwe somewhere chini huko. Kama unavyoona haya mengine hapa, kwa mfano huu ndio ambao umezaa kwa namna inavyotakiwa. Hapa najaribu kueleza ectopic pregnancy. Ikikaa hivi ni ujauzito wa kawaida sasa ambao umekaa kwenye mji wake. Ingekuwa ectopic hii, haya mahindi unayoyaona hapa, haya mapacha haya, basi angekuwa wapi? Huku juu huku. Lakini haya yako mahali pake, ila haya mahindi mengine haya ndio ectopic sasa. Haya yako sehemu ambayo sio sehemu yake. Hata haka unakokaona hapa pia haka na kenyewe ni nini? Ni ectopic kwa sababu kametokea sehemu ambayo sio sehemu yake. Kwa hiyo tunaposema ectopic pregnancy kwa akina mama, maana yake ni mimba inaacha kutunga kule kwenye uterus, inakwenda kutunga sehemu nyingine, na kwa kiasi kikubwa mimba au ujauzito huu ambao ni ectopic huenda kutungwa kwenye mirija ile ya fallopian au fallopian tube tunaita. Sasa pale sio sehemu yake, na sio pale peke yake, hiyo ni asilimia kubwa ya hizi ectopic pregnancy, lakini nyingine zinaweza zikatunga mpaka kwenye cervix na sehemu nyingine ambazo sio kwenye uterus, ambayo uterus ndo kwenye mji sasa wa mimba. Kale ka zygote sasa kwenda kujishikiza kule kwenye ule ukuta wa uterus, ile endometrium inakuwa haijatokea hivyo, badala yake zygote inaenda kujishikiza sehemu nyingine na kuanza kumea pale, na hiyo haiwezi kuja kuendelea kuwa mtoto. Kwa hiyo nini sasa kinasababisha changamoto hiyo? Kwa sababu sasa hivi akina mama wengi wanapata hilo tatizo, na ni moja ya vitu ambavyo vinasababisha vifo pamoja na changamoto nyingine nyingi za kiafya kwa kina mama, hasa wanapokuwa katika ile miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito, ile tunaita first trimester. Morbidity na mortality kwa kiasi kikubwa inasababishwa na mambo haya ya ectopic pregnancy kwa akina mama kwenye ile first trimester. Sasa vitu gani ambavyo vinachangia kutokea kwa tatizo hili au vinasababisha au vina uwezo wa kusababisha au vimeonekana kuhusianishwa na changamoto hii ya ectopic pregnancy? Viko vitu kadhaa, lakini kwa leo nitakwenda kukuambia vitu au mambo sita, mambo sita ambayo yanaweza kupelekea mwanamke kupata hii ectopic pregnancy. Yameonekana kuwa na uhusiano na hii ectopic pregnancy. Kabla hatujaenda kuyahesabu mambo hayo au kuyataja mambo hayo, na kukumbusha kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii ya PDK Generation, fanya hivyo, subscribe hapo chini, bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini usisite kulike, kushare na kutuandikia comment yako hapo chini, sehemu ya comment. Kama una maswali tuandikie hapo na sisi tutaweza kushughulika nayo. Alright. Jambo la kwanza ambalo linapelekea changamoto hii ya ectopic pregnancy ni swala zima la Pelvic Inflammatory Disease, PID, ambao huu ni ugonjwa ambao unaweza ukasababishwa na vimelea kama vile Neisseria gonorrhea ama chlamydia, na ni ugonjwa ambao umepata kwa umaarufu fulani hivi. Sasa ugonjwa huu ukimsumbua sana mwanamke alafu hajautibu inavyotakiwa, uko uwezekano wa mwanamke huyu kuja kupata ectopic pregnancy baadaye. Kwa hiyo kwa wale ambao wana hili tatizo, tafadhali sana na wasihi mpate matibabu kwenye facility ama kwenye kituo cha afya ama hospitali inayoeleweka. Tupunguze shortcut. Kama unajijua una PID, PID manake ni Pelvic Inflammatory Disease, ambapo unakuta sehemu kama uterus au mirija hii ya fallopian imepata inflammation, kama imevimba hivi kutokana na maambukizi fulani fulani ya vimelea kama hivyo Neisseria gonorrhea ama chlamydia na anaerobic bacteria wengine kadhaa. Sasa kama hujatibu hilo tatizo, imeonekana kwamba PID hiyo inaweza ikaja kusababisha baadaye ukapata ectopic pregnancy ambayo ni tatizo hiyo. Hiyo ni ya kwanza. Jambo la pili ambalo linaweza likapelekea ectopic pregnancy ni swala zima la abortion. Mimba aidha kutolewa kwa makusudi, ambayo ni kosa kisheria kama hakuna indication yote ambayo ni medical, au wakati mwingine mimba zinakuwa zinatoka zenyewe, inaweza ikawa spontaneous ama induced abortion. Hizo abortion zote, hiyo kutoa mimba aidha imetoka au umeitoa kwa kuforce, hayo yote yanaweza kapelekea ectopic pregnancy hapo baadaye. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni umri, umri mkubwa. Umri unavyozidi kuwa mkubwa, na imeonekana kuanzia miaka 30 kwenda juu, na tafiti zimefanyika zimeonyesha kwamba wanawake au kina mama wale wana miaka kuanzia 30 na kuendelea wanakuwa na uwezekano mkubwa zaidi wa kupata ectopic pregnancy kuliko wale ambao wana miaka chini ya hapo. Na miaka inavyozidi kwenda, kwa mfano miaka zaidi ya 40 huko, ectopic pregnancy inazidi kuwa, uwezekano wa kupata ectopic pregnancy unazidi kuwa ni mkubwa. Kwa hiyo ni vyema wanawake wakazaa katika umri ambao ni mdogo kuliko miaka 30 angalau hapo, japo sio kwamba ni kila ukiwa na miaka zaidi ya 30 basi utapata ectopic pregnancy. Hapana, tunasema tu inavyozidi kuwa mingi hiyo miaka, huo umri unazidi kuwa mkubwa, uwezekano wa kupata ectopic pregnancy unazidi kuongezeka. Na naomba nisinukuliwe vibaya, kuna umri wa kiserikali wa kisheria ambao mwanamke anaruhusiwa kupata ujauzito au anaruhusiwa kuolewa au kupewa mimba. Hayo yanabaki pale pale miaka zaidi ya 18, 20 huko na kuendelea. Kwa hapo katikati hapo kabla ya 30 na huko juu ni umri ambao unaonekana ni safe zaidi when it comes to tatizo hili la ectopic pregnancy. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne ni swala zima la uvutaji wa sigara. Jambo la nne ni jambo ambalo kwa sasa hivi ukipita baadhi ya maeneo unaona akina dada wengi sana wanavuta sigara, especially ni maeneo machache machache fulani fulani hivi ukipita. If you know you know, kama unafahamu utakuwa unalifahamu hili. Kuna sehemu ukipita unakuta mabinti wadogo tu, lakini nao tayari wanavuta sigara, jambo ambalo lilikuwa ni jambo la ajabu kidogo miaka ya nyuma, lakini kwa sasa wanafanya hivyo. Kwa hiyo kile kitendo cha kuvuta sigara, huyu mwanamke ni rahisi kuja kupata ectopic pregnancy. Kwa ni vizuri tukaanza kuacha wale wanawake ambao wanafanya hivyo na wana nia ya kuja kupata mtoto, basi waachane na hiyo habari. Hilo ni jambo la nne.
Kabla hatujamaliza na jambo la tano na la sita, nazidi kukukumbusha kusubscribe katika channel hii ya PDK Generation ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya peke yake, na usisite kulike hapo na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata elimu hii ambayo tunaitoa kwenye channel hii ya PDK Generation. Jambo la tano ambalo linaweza kupelekea mwanamke kupata hii ectopic pregnancy ni swala zima la upasuaji. Endapo mwanamke amefanyiwa upasuaji sehemu ya tumbo ile, inaweza ikawa abdominal ama pelvic surgery. Upasuaji ule unaohusisha maeneo hayo ya pelvis ama abdomen, unaweza ukapelekea huyu mtu baadaye akipata ujauzito, ujauzito ule kutunga sehemu ambayo ni nje na mji ule wa mimba, nje ya uterus, ambayo hiyo tunaita ectopic pregnancy. Hilo ni jambo la tano. Jambo la sita na la mwisho kwa sasa, japo sio la mwisho kwa umuhimu, ni swala zima la matumizi ya njia fulani fulani za uzazi wa mpango kama IUCD. Matumizi ya baadhi ya njia za uzazi wa mpango imeonekana kuja kupelekea changamoto hii ya ectopic pregnancy. Na hapo labda ni shauri pia wale ambao wanatumia njia hizi wahakikishe njia hizi unazitumia baada ya kupata maelezo ya kina kutoka kwa daktari, kutoka kwa mfamasia kuhusu dawa hizo, kutoka kwa wahudumu wengine wa afya, kutoka kwa wauguzi, kwa sababu inabidi ukae nao uwaeleze pia hali yako, uwaeleze kila kitu kuhusu wewe kabla hawaja kuchagulia njia sahihi au njia inayofaa kwa wewe, njia nzuri zaidi ambayo ni bora kwako ya kupanga uzazi. Usijichukulie chukulie tu sheria mikononi ukaenda ukajiwekea tu njia hizi ukatumia bila kuonana na wataalam, kwa sababu njia almost zote especially hizi ambazo zinahusisha kutumia vidonge vidonge hivi, ni lazima uonane na wataalamu wa afya kwanza kabla hujatumia, na uwaeleze kwa kina kuhusu wewe, na wao watakushauri sasa, kwa hapa bwana, tumia 1 2 3, lakini hii itakufaa zaidi kwa sababu 1 2 3. Usitumie tumie tu kiholela. Kwa hiyo hiyo ndo njia ya sita, ndo sababu ya sita ambayo inaweza kupelekea hii ectopic pregnancy. Mpaka hapo tumefika mwisho kwa sasa, na nafikiri umepata elimu kuhusu swala hili la ectopic pregnancy na namna ambavyo unaweza ukapunguza uwezekano wa kupata changamoto hii. Kwa hiyo tuwe makini, tuendelee kuzingatia mambo haya ambayo yanahusu afya na tuendelee kupata taarifa sahihi za kiafya kutoka kwenye vyanzo sahihi. Na moja ya vyanzo hivyo ambavyo naweza kuthibitisha ni hichi ambacho unakitazama sasa, ambacho ni channel ya PDK Generation YouTube. Asante sana. Bye bye kwa sasa, tukutane katika makala nyingine.